Bwana, kama kawa kama dawa, mimi ndo Pablo Mlatini kutoka Mbagala TV. Tuko kipande fulani cha Morocco, Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Ni sehemu ambayo yenye mishemishe nyingi sana. Tuko hapa bwana kupiga story na watu, na swali la kizushi ndio linatukutanisha na watu. Tunauliza kwamba kwa nini ndoa za vijana wengi zimekuwa hazidumu? Yaani wakioana baada ya miezi kadhaa, siku kadhaa au miaka kadhaa, talaka nje nje na maneno na kejeli kibao. Tuko hapa kuyajua mengi. Tuanze tupige story na watu tusikie maoni yao wanasemaje. Kwa nini ndoa za vijana wengi zimekuwa hazidumu? Tuanze tu mtazamaji wangu. Bwana mtazamaji wangu wa Mbagala TV, bado tuko Morocco, Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Swali la kizushi linauliza kwa nini ndoa za vijana wengi zimekuwa hazidumu tofauti na za zamani. Niko na mshikaji hapa, tunapiga na story na yeye aweze kutuambia kwa upande wake anazungumziaje. Mzee, mambo vipi?
Poa poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Bwana, kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Aaron.
Mtaalamu Aaron, swali letu linauliza kwa nini ndoa za vijana wengi zimekuwa hazidumu tofauti na ndoa za miaka hiyo. Yani watu walikuwa wanaishi mpaka miaka 30 40 wako pamoja. Sisi siku hizi tukioana mzee, baada ya miezi 6 tu kila mtu yuko kwake. Shida nini? Changamoto nini kwenye hizi ndoa zetu za vijana?
Kwanza cha kwanza umeshasema ndoa za vijana, na unavyoona kwa sasa hivi teknolojia ni kubwa sana. Kwa hiyo naweza kusema tena mapenzi hakuna, bali tu kuna mapenzi ya ujana. Kwa ndio maana mara nyingi sana vijana tunashindwa kuhandle mapenzi tofauti na wazee wa zamani, kwamba tumetawala na ujana kuliko kutawaliwa na mapenzi. Ni hivyo yani.
Yaani ujana huu umetutawala sana, lakini kumbuka vile vile wazee wetu nao walishapitiaga step za ujana, lakini inafika stage wanaamua kuona kutulia kabisa. Sisi tunakwama wapi na kama tunapitia tu kwenye ujana?
Kama nilivyokuambia kwamba sasa hivi teknolojia ni kubwa tofauti na zamani. Kwa hiyo hata wazee wa zamani ujana wao kuna vitu ambavyo hawajawahi kuvifanya. Kwa mfano ukija Instagram, Facebook zamani havikuwepo. Lakini sasa hivi Facebook, Instagram, Twitter vimetawala sana. Kwa hiyo unakuta mtu kama una mtu wako kwa sasa hivi ukiperuzi Instagram, ukicheki Facebook, unakutana na mtoto mkali, unamsahau mtu wako, mwisho wa siku unamchiti na mapenzi yanavunjika kwa design hiyo.
Bwana, mitandao inasemekana nayo kama chanzo vile vile cha ndoa nyingi kuto kudumu. Mwanangu, mimi nimekufuata wewe mwanangu bwana, mimi nataka nioe, wewe utanishauri nini?
Cha kwanza nakushauri ujipange, kwa sababu ndoa, unajua watu wengi wanachukulia kama pambo, lakini ndoa inahitaji kujipanga sana, kwa sababu unatakiwa ujipange kwa ndani. Watu wengi wanajipanga kwa nje kufanya sherehe na kuwafurahisha watu, lakini ndoa unatakiwa ujipange ndani. Kwanza wewe mwenyewe uwe tayari kwamba nahitaji kuoa, umeshamaliza ujana wako, ndipo unaweza kufanya hicho kitu ambacho unakitaka kukifanya.
Bwana, shukrani kwa time yako mzee.
Poa poa, hamna noma.
Bwana, kikubwa umeambiwa bwana mitandao, na kama unataka vile vile kuingia kwenye ndoa hakikisha unajipanga, sio na kulipuka tu leo na kesho, kesho kesho kutwa mara ndoa imevunjika. Mimi naitwa Pablo Mlatini na hii ni Mbagala TV. Tuko kipande cha Morocco, naendelea kupiga story na watu tofauti tofauti kujua kwa nini ndoa za vijana wengi zimekuwa hazidumu tofauti na za miaka ya zamani. Bwana mtazamaji wa Mbagala TV, tunaendelea na swali letu la kizushi. Kwa nini ndoa za vijana wengi zimekuwa hazidumu? Niko na warembo hapa, wao wana kipi cha kusema, wana maoni gani, na vile vile inawezekana kesho au kesho kutwa wanategemewa kuwa wanandoa au tayari sasa hivi ni wanandoa. Mambo vipi?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Mtu nani?
Feti.
Feti.
Yeah.
Mambo?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Faith.
Faith. Bwana, majina umeyasikia nadhani mtazamaji wangu. Swali la kizushi kinasema kwa nini ndoa za vijana wengi zimekuwa hazidumu? Wewe una maoni gani? Una mchango upi? Tunakosea wapi vijana? Kwa nini ndoa zetu zimekuwa hazidumu tofauti na wazee wetu miaka ya nyuma?
Mi naona kuwa yani unakuta vijana wenyewe, si ndio, unakuta muda bado ule mwafaka labda wa kusetwa kwenye ndoa, wa kukaa kutulia unakuwa bado. Kwa hiyo unakuta yani wanaharakia mambo wakati muda unakuwa bado. Kwa hiyo unakuta akishafika kwenye ndoa kijana bado anakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo unakuta anashindwa kukaa na ndoa yake akatulia. Kwa hiyo unakuta labda wengine unakuta wanachepuka na watu wengine wa nje. Kwa hiyo unakuta ni anashindwa, tofauti na wazee wa zamani walikuwa na busara, lakini naona ndio hivyo.
Faith, wewe kwa upande wako unasemaje? Kwa nini ndoa za vijana wengi zimekuwa hazidumu tofauti na wazee wa zamani walikuwa wanaishi mpaka miaka 30 40 mpaka kifo kinawachukua kwa pamoja?
Mimi kwa upande wangu naona siku hizi watu wako after harusi, lakini sio ndani, kuishi ndani ya ndoa. Kivipi? Yaani mtu yuko radhi kuplan harusi iwe kubwa, lakini hajui mambo ya ndani ya ndoa.
Kwa hiyo unakuta watu wengi anataka tu ile, yani usiku ukishapita ni umepita, lakini hajui, hajajiandaa kupitia yale mambo ya ndani. Kama unavyojua hata kwenye relationship kuna ups na down. Sasa mtu ile hataki kuelewa kwamba anajua mtu akishaingia naye kwenye ndoa mtu yuko very perfect, kumbe sivyo. Yale ni maisha, yani mmetoka, yani nyinyi ni watu wawili tofauti na mnaenda kuishi watu wawili ambao mmetoka sehemu ambayo ni tofauti. That means kila mtu ana mapungufu yake na unatakiwa uyavumilie, lakini watu wanakuwa ile, yani kwa as long as harusi ishafanyika basi hata kinachoendelea huko ni whatever happens it was, yani kitakachotokea na kitokee tu. Kwa hiyo mimi naona ni sisi hatujajiandaa kisaikolojia kuingia ndani ya ndoa, lakini tumejiandaa kuandaa harusi tu. Ndicho ndio kitu kingi kinachotufanya tusiishie pamoja.
Ukiambiwa mshauri mwana harusi ambaye anaenda kuolewa kesho au kesho au bwana harusi anaenda kuoa kesho au kesho kutwa, wewe utamshauri nini?
Kwa upande wangu, yani nitamshauri tu, yani kwa kuwa ashaamua kwamba anaingia ndani ya ndoa, basi atulie na afuate yale mafundisho ambayo labda wazee wake wamempa kulingana na kile ambacho anaenda kufanya kukianzisha. Kwa hiyo ni atulie, changamoto zote atakazokutana nazo azivumilie na hajue jinsi gani ya kukabiliana na zile changamoto ili aweze kutulia katika ndoa yake na aendeleze familia yake. Hivyo.
Kwa upande wako tufanye nini ili ndoa zetu na sisi zidumu, zifikie kama walikofika wazee wetu?
Mimi naona tuwe na hekima na busara na tuwe tayari kuvumiliana kwa kila hali, kwa kuwa ni maisha haya tu wote. Huwezi ukasema utaachana na huyu utaenda tena kwa huyu. Bora tu yani kama umepatana na huyo, umeamua kwamba ndio utakayemuamua katika maisha yako, jua ana mapungufu. Kwa hiyo jua kwamba unatakiwa tu umhendo na yeye atakuhendo na maisha yataenda. Yani uvumilivu ndio unahitajika.
Lakini inasemekana kwamba nyinyi bwana, sisi tukishakuwaga hatuna kitu tu mfukoni, basi vurumai ndani ya nyumba. Hii nayo imekaa kaaje? Sio kama tatizo hili nalo.
Hiyo ni kweli, lakini inatokana na mtu wewe na yeye mko vipi, kwa sababu kama unavyomfuata mtu na mpaka unakuwepo naye unamjua jinsi alivyo, mmeshachunguzana kwamba huyu yuko after hela au sivyo, si ndio hivyo? Sababu hata ndio kuna wakaka na wenyewe wanaangalia level za mtu yani kumfuata, unajua eh? Ya, kwa hiyo mimi naona ni jinsi wewe na yeye mlivyokutana. Wewe mwenyewe unajua kitu gani unataka na kuna features ambazo zinaonyesha kabisa kwamba huyu mtu yuko after cash na nini, unajua eh, kabla hujaingia naye. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu, na kingine mimi naona ukimtanguliza Mungu, prayers inafanya kila kitu, kwa hiyo mnakuwa vizuri.
Bwana, umeyasikia maoni ya kina dada. Kikubwa unatakiwa uwe na hekima na busara ili ndoa yako idumu. Wewe mwana harusi ambaye bi harusi unategemea kuolewa kesho kesho kutwa, na wewe ambaye unategemea kuoa kesho kesho kutwa, basi busara na hekima ndio kitu ambacho inabidi ukitangulize ili uishi miaka mingi kwenye ndoa. Bado tuko maeneo ya Morocco jijini Dar es Salaam, Kinondoni bwana, stendi moja kubwa ambayo imechangamka na watu wengi sana, naendelea kupiga story. Swali la kizushi linauliza kwamba kwa nini ndoa za vijana wengi zimekuwa zidumu tofauti na wazee wa zamani, ila hekima na busara imetajwa kama chanzo ambacho kinasababisha ndoa nyingi kuvunjika. Bwana mtazamaji wa Mbagala TV, bado tuko Morocco Kinondoni bwana, naendelea kupiga story. Bahati nzuri au mbaya, tumekutana na kaka mkubwa. Yeye ana maoni gani kwenye swali letu la kizushi? Kwa nini ndoa za vijana wengi zimekuwa zidumu tofauti na hawa wazee wetu waliopita huko nyuma? Mzee, mambo vipi?
Poa bwana.
Wema kabisa.
Nashukuru Mungu.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Hamisi maarufu Jamvi.
Jamvi. Brother Jamvi, mimi nataka kujua kumekuwa na utofauti mkubwa sasa hivi, ndoa za vijana wengi zimekuwa zidumu tofauti na wazee wetu wa miaka ya nyuma. Changamoto kubwa nini kwenye hizi ndoa zetu?
Changamoto zipo nyingi sana katika ndoa hizi. Tukianza na kwa maoni yangu mimi, nadhani la kwanza kabisa ni katika uvumilivu. Wazee wa zamani walikuwa wanavumilia na mtu hata siku mbili siku tatu wakawa hawaongei. Siku ya nne yule alomkosea anaanza kumuongelesha mwenzake na mambo yanakwenda kama kawaida, hakuna kutishiana talaka. Lakini sasa hivi kijana akisema bwana wewe unifai, na yeye hapo hapo bwana sasa hivi unaondoka. Kwa hiyo ina maana la kwanza kabisa uvumilivu haupo. Kwa hiyo kama uvumilivu haupo, haiwezi ikawa ndoa hapo. La kwanza kabisa uvumilivu. Jambo la pili vile vile katika masuala ya mahaba, naona nadhani vile vile yamepungua. Unakutana vijana sasa hivi mara nyingi wanakutana mahaba yao wanaenda kufanya gesti. Mara nyingi wanaenda kufanya gesti. Gesti anaingia dakika 20 kashatoka tayari. Hapo umefanya mahaba gani dakika 20? Lakini wazee wenzetu wazee wa zamani ulikuwa umuoni kwanza wewe hujui haya mambo yanafanyika saa ngapi, huyajui, yanafichika. Umeona? Kwa hiyo mtu mchana kutwa anahangaika kutafuta pesa, kutafuta riziki, akale na wanawe. Hayo mambo ni mambo ya asili, yamekuwa yani si mambo ya kuonekana. Kwa hiyo yanafanyika kwa muda, yanatakiwa yawe muda mkubwa. Ndipo inapofika hapo mnaridhiana bibi Na mume, na ndio mambo mengine yote mkiridhiana kimapenzi, mambo mengine yote ndio yanafuata. Lakini kama mapenzi hakuna maridhiano, itakuwa mwanamke asubuhi anakwenda kutafuta sehemu nyinginewe, na mwanaume wenyewe wanaita vijana sasa hivi wanakwenda kudanga, huyu anaenda kudanga huku, anaenda kudanga huku. Kwa hiyo bado wanatafutana, laza bado wanatafutana. Kwa hiyo lakini zamani mambo hayo yalikuwa hakuna, ndio maana watu wanaishi, wazee wanaishi, mtu yani alivooa ndoa ya kwanza, basi hiyo ndio yani kama ndoa ya mwisho vile vile. Wanatoka tu wajukuu. Umeona?
Kijana akikufuata leo hii, bwana brother, mimi nataka kuoa, wewe kama brother unaweza ukamshauri nini?
Unajua swala la kuoa, kumshauri la kwanza kabisa amejiandaa vipi kimaisha. Kuoa lazima kuna maandalizi. Kuoa sio utoke na pesa zako uende zako Mbagala au uende zako sokoni ukatafute mke. Kuoa la kwanza kuna maandalizi. Uhakikishe kwanza huyu mke unataka kumoa atalala wapi? Atakula wapi? Umeona bwana? Na atavaa wapi? Hivi vitu vyote hivi ni vitu vitatu muhimu kabisa unatakiwa umeshavijua. Akija huyu atakula, atalala, atavaa. Na mambo mengine ya ndoa ndio atakayefuata baada ya vitu vikubwa kuwepo. Umeona bwana? Kwa hiyo ndio jambo la kwanza kabisa uwe umshauri kuwa ameshajiandaa jinsi ya mke yule ya kumtunza, atatunzika vipi? Hilo ndio swala kubwa. Afu na maswala mengine tunayo, na kama atakuwa na maswali zaidi ndio atakuuliza na wewe utamjibu kwa vile unavyojua kiasi cha upeo wako.
Mimi niseme shukrani kwa time yako.
Bwana, na mimi nashukuru ndugu yangu.
Bwana, wenye kujifunza tunaendelea kujifunza bwana. Unaambua kikubwa uvumilivu, afu ile tabia mara leo hii mmegombana, kesho mmepeana talaka na vitisho ndani ya nyumba, inawezekana nayo ikawa sababu vile vile ndoa nyingi kuto kudumu. Nimemalizana na Blaza Jamvi hapa. Swali la kizushi linaendelea, bado tuko kipande cha Moroko. Ni kwamba kwa nini ndoa za vijana wengi zimekuwa hazidumu tofauti na wazee wa zamani? Naitwa Pablo Mlatini na hii ni Mbagala TV. Endelea kutufollow Instagram, Facebook, Twitter na YouTube, tunasomeka kama Mbagala TV. Then unaendelea kupata madini kibao kama ya hapa. Bwana mtazamaji wa Mbagala TV, tumekutana na mwanamama hapa. Yeye vile vile nataka tupe maoni yake. Kwa nini ndoa za vijana wengi zimekuwa hazidumu? Changamoto nini? Shida nini? Tunakwama wapi vijana mpaka wanashindwa kukaa kwenye ndoa miaka mingi kama ilivyo kwa wazee wetu? Mama, shikamoo.
Marahaba.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mama Mchungaji Adventina Joseph.
Mama mchungaji au mama mchungaji?
Hey.
Mama mchungaji, mimi nataka kufahamu kutoka kwako, kumekuwa na changamoto kubwa sana ndoa za vijana wengi hazidumu tofauti na za wazee wetu huko. Changamoto kubwa ipi wewe unavyoona kama mama mchungaji?
Vijana wengi wanakuwa na mawazo mengi, stress, maisha ni magumu, wakitafuta pesa hamna, alafu na vyakula wanavyokula. Unakuta mtu anafanya kazi ngumu alafu jioni anakwenda kula chips. Lakini wazee wetu wa zamani walikuwa wanakula vitu ambavyo akitoka kufanya kazi ngumu anakula ugali mkubwa wa dona nini, anashiba, anakuwa na nguvu. Lakini vijana wa sasa hivi wanafanya kazi ngumu au wanakuwa na mawazo sana, ukitoka pale anakula chips. Unakuta sasa chips mwili wake unakuwa hauna nguvu.
Hiyo inawezekana nguvu nayo ikawa tatizo vile vile kwa vijana wengi.
Ndio.
Wewe kama mama mchungaji, sasa mimi nataka kuoa kwa mfano, nakuja kufuata ushauri kwako, utanishauri nini?
Mimi unapotaka kuoa sasa unataka mchumba mwema au unataka nini?
Ili ndoa itimie, lazima nipate mke mwema, lazima nipate mtiifu, lazima nipate mke ambaye tutaelewana.
Lakini kama utataka upate mke mwema ambaye mtakaelewana, si inabidi muombe Mungu. Unapotaka kuoa inabidi unamuuliza Mungu, Bwana wa majeshi, Mungu uliye mkuu, mimi ninataka kuoa, ninaomba Mungu nionyeshe mke aliye mtiifu na mke aliye mwema. Mungu hakika atakupa mwanamke mwema na hakika atakupa mwanamke aliye mtiifu.
Shukrani mama mchungaji.
Amina.
Nikutakie kazi njema.
Amina na wewe pia.
Bwana mtazamaji wa Mbagala TV, bado tuko kipande cha Moroko, tunaendelea kupiga stori na watu. Kubwa ni swali la kizushi linatukutanisha hapa, ni kwamba kwa nini ndoa za vijana wengi zimekuwa hazidumu? Niko na mshikaji hapa pembeni yangu, tutapiga naye story, tajua mengi, yeye ana maoni gani na kipi cha kusema, kwa nini ndoa za vijana wengi hazidumu. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa babu.
Kama kawa.
Kama kawa babu.
Kwa jina unaitwa nani?
Babu naitwa Zuberi au Mzuvembe.
Mzuvembe, mtaalamu Mzuvembe.
Ni fundi bomba.
Ni fundi?
Bomba.
Bwana, mimi nataka kufahamu mzee, kwa nini ndoa za vijana wengi zimekuwa hazidumu? Changamoto nini? Shida nini?
Kwanza changamoto kubwa ndugu yangu utandawazi.
Sawa bwana, changamoto kubwa inayosababisha sasa hivi vijana tusidumu kwenye ndoa utandawazi. Zamani na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Sasa hivi teknolojia imekuwa. Ina maana sasa hivi watu wanazijua haki zao. Zamani dada zetu au mama zetu walikuwa wanaingia kwenye ndoa kwanza kulikuwa wanafosiwa. Yaani mtu ampende asimpende anaingia kwenye ndoa, na akiingia mule atakayokutana nayo yawe mabaya yawe mazuri anavumilia. Kutokana na nini? Utandawazi kupo haujatanuka, watu kupo wasijui haki zao, hasa wanawake. Sherehe bwana. Kwa hiyo kupo nakutana manyanyaso mengi katika ndoa zao na katika nyumba zao. Isipokuwa kupo wanazivumilia kutokana na nini? Haki zao kwa wazijui, na hata kama wanazijua pa kuzipeleka palikopo hakuna. Kutokana kulikuwa kuna sheria kandamizi dhidi ya mtoto wa kike zamani, enzi ya baba zetu. Sasa hivi utandawazi umekuwa ujue. Wakina mama wanazijua haki zao na pia kuna vituo vya kuwatetea. Kwa hiyo mtu akiona ananyanyasika, akiona mambo anayofanywa ndani ya nyumba sio, anavunja ndoa, na vipo vituo vya kuwatetea katika masuala yao, kesi zao za kisheria kuhusu mambo ya ndoa. Ndio maana sasa hivi ndoa hazidumu. Ina maana wewe kijana ukienda sawa na mke wako ndani, mbona ndoa za watu wengi tu tunashuhudia mifano ipo mingi zinanyooka. Ukienda sana mke wako ndani ukitimiza anavyotaka naye kutimizia, ndoa inadumu. Lakini ukisema ukizingua kidogo, mtu anajua haki zake anaondoka. Sasa hivi hamna sheria kandamizi kama zamani. Lakini sio swala labda nguvu hatuna wala sio swala nini. Sasa hivi watu wanazijua haki zao, hasa akina mama.
Lakini bwana, nimekuja kupiga piga story hapa bwana, nimekutana na mtu mmoja ameniambia kwamba vijana wengi vile vile mna changamoto mzee, nguvu mmemaliza kwenye machipsi yai. Ino vipi? Inaweza ikawa kama changamoto vile vile na wewe kuua ndoa zenu mzee?
Ishi sio nguvu kwamba labda tunakula chips yai. Ishi kwamba ukiona ndoa ya mtu inavunjika kwa sababu ya ukosefu wa nguvu za kike, basi ujue hapo udhaifu upo kwa mwanamke. Kwa sababu sasa hivi vijana wote tunakutana changamoto nyingi mitaani. Unajua zamani wasikina dada au kina mama kupo na kawaida ya kujistiri. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu kuviona ilikuwa adimu yani, mpaka yani kuviona mpaka uingie chumbani na mtu ndo unaviona. Na kila sasa hivi kuna baadhi ya vitu tunaviona wazi wazi mitaani tunapotembea barabarani, kwenye vyombo vya usafiri. Kwa hiyo unakuta ile mtu unakuwa kuna hali fulani kama ya hisia ile, mtu unakuwa kama zinapungua ile msisimko. Kwa hiyo sasa unapokuwa uko ndani na mtu wako, ina maana anatakiwa kuonyeshe zaidi ya kile ambacho unakiona ili kupata wewe kukupa nini, kukupa wewe hamasa. Sasa kama naye atakuwa anaishi naye kimazoea, kutoka usheshi naye miaka mitatu minne, akaanza kuleta mazoea kuzoeana, asionyeshe vitu tofauti, unajua utaona mchukia kama unaona barabarani. Ndio maana kuta kidogo kama kuna baadhi, lakini sio kwamba nguvu zinapungua. Watu tuna nguvu na watu tunakimbiza. Hivyo jiulize wewe, sio kuwa na nguvu, mbona ukikutana naye mpya shughuli inakuwa tete.
Noma sana, noma sana mzee.
Kwa hiyo jishangae.
Noma sana. Bwana, shukrani kwa time yako mzee.
Wala poa sana, pamoja sana mwanangu.
Bwana, tumemalizana na fundi bomba Luwata mwenyewe kabisa. Anakuambia kama ulijua changamoto kubwa kwenye ndoa ni nguvu, sio kweli. Kikubwa unatakiwa tuache mazoea. Na vile vile anadai kwamba mabibi na mababu wamedumu kwenye ndoa kwa sababu mabibi zetu sheria walikuwa wazijui, ila sasa hivi masista duke bao sheria zao wanazijua. Inawezekana naye kwa vile vile changamoto yao kutokudumu kwenye ndoa. Ndio Pablo Mlatini, niseme sina la ziada mtazamaji wangu wa Mbagala TV. Ulikuwa na kipande cha Morocco jijini Dar es Salaam. Tuendelee kuwa pamoja kama maji na mfuniko. Usisahau kutufollow Instagram, Facebook, Twitter na YouTube, tunasomeka kama Mbagala TV. Nenda YouTube, andika Mbagala TV, zeni subscribe pale kuangalia vipindi vyetu kibao na madini mengine kibao. Tuendelee kuwa pamoja. Usisahau kwamba kwa t-shirt kali na nguo kali zinapatikana Wakudamshi Collection, duka ambalo liko maeneo fulani hivi Kijichi, njia ya ng'ombe. Ukifika pale bwana, ukimuuliza mtoto mkubwa anakupeleka mpaka dukani. Unaenda kujinyakulia pamba na wewe unapendeza, una shine, unang'aa kinoma noma. Chao, until next time.